Kina mama wa wilaya ya Kusini wametakiwa kujikusanya ili kujiinua kiuchumi na kujiletea maendeleo ya haraka yatakayowasaidia wao na familia zao. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa viti maalum wanawake Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir alipokuwa akizungumza na akina mama wenye vikundi vya kuweka na kukopa wa kijiji cha Kajengwa Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja.
Kubwa ni kupongezeni kina mama. Kila siku tunashajihishwa kwamba tujikusanye kwenye vikundi vikundi ili fursa zikija zitukute tuko katika vikundi. Wewe kuwa mmoja peke yako ukienda kuomba msaada hautapewa mkubwa kama mkijikusanya kama hivi mnavyojikusanya. Lakini la pili niwapongeze kwamba mnachukua juhudi za makusudi kujikwamua na maisha. Sio kila kitu tena unaomba hafu uombe kwa Bwana Juma nini sijui uombe kwa fulani. Lakini hivi vikundi kundi watasumka kwa kweli. Hivi vikundi vinatugomboa. Chumvi hamna, angalau una pesa ya kikundi kidogo unadokoa, tusitoe zote lakini kidogo unadokoa.
Wakitoa shukrani zao, kina mama hao wamesema kila kiongozi ana haki ya kusaidia katika taasisi zake, hivyo si vyema kuwabagua viongozi wanaojitolea kufikisha maendeleo katika jamii.
Kati ya vikundi vitatu ambavyo leo vijakabidhiwa zawadi au ahadi ambayo kebuhutukwa ni mheshimiwa mwakilishi Wanu Hafidh Ameir, alafu vile vile ni diwani, ni mbunge. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwamba ahadi zake na akakubali kwamba kawa mlezi wa vikundi vyetu, kwamba kawa mlezi wa vikundi vyetu hivyo vitatu vya shehia Kajengwa. Tunamshukuru sana wana vikundi wenzangu kwamba tusibague viongozi wakati wanataka kutusaidia, tusiseme kwamba yule mwanamke pengine kacha dhaifu kutusaidia. Maana yake viongozi wote wana haki sawa ya kusaidia wananchi wao. Tusijaji kwamba huyo kumbe tunamuita mwanamke, bora tukamuite fulani, bora tukamuite fulani. Wakati kiongozi wa.
Jumla ya shilingi milioni 3 zimetolewa kwa vikundi vitatu vilivyotembelewa na mwakilishi huyo ili ziweze kuwasaidia kukamilisha miradi yao. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.